Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shilole ameposti picha ya binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Joy. Alichoandika Shilole ameandika maneno mengi sana, ila nitakusomea tu hapa kile ambacho amekiandika. Ameandika hivi: sijui hata niandike nini kitakachofanana na thamani yako kwangu au namna ninavyojisikia kuwa mama yako, binti yangu wa kwanza, na kuona unavyoendelea kukua nafurahi sana, lakini pia naogopa sana, maana naijua dunia ambavyo haina huruma. Mungu akutunze mwanangu. Mimi kwa nafasi yangu kama mama yako najitahidi sana, ila nafasi ya Mungu najua ni kubwa sana, na yeye ndio akupe afya, utimize ndoto zako, uendelee kuwa binti bora wa mfano kwa mdogo wako, akuepushe na mabaya ya walimwengu. Mama, nilikupata nikiwa bado binti mdogo, ila ukanifanya nikue na kupambana ili niwe mama bora kwenu. Happy birthday Joy wangu. Wewe na mdogo wako ndio sababu ya kuwa sehemu ya mapambano yangu. Usiache kusoma kwa bidii, kumpenda Mwenyezi Mungu, binti yangu. Happy birthday my first born. Hiko ndo kitu ambacho amekiandika Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, leo ni siku ya kuzaliwa binti wa Shilole. So watu wengi walikuwa wakitoa minongono mingi sana kuhusu Shilole pamoja na familia yake. Mara kadhaa amesha kufanya interview na kusema kwamba haruhusu binti yake kutumia mitandao ya kijamii. Na ndio maana leo kwa mara ya kwanza watu wameona picha za mabinti zake, wameshangaa sana, kwa sababu mabinti wa Shilole bwana hawatumii Instagram, hawatumii Twitter, hawatumii mtandao wowote ule wa kijamii, amewapiga marufuku. So wao wako busy na mambo mengine kuhusu swala zima la masomo na vitu kama hivyo hapo. So watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba hata kama unajaribu kuwaficha, lakini kama mtoto ikifika time amekuwa akaamua kubadilika, anaweza kabadilika tu. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi kwenye hilo kwamba anaogopa labda pengine wakabadilika wakawa na tabia mbaya na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama uko kufahamu, Shilole ana watoto wawili ambao wao wapo, amewaposti hapo, na wote watoto zake ni wa kike. Sasa kuna mdau hapa akawa amecomment na kusema kwamba Shilole alisha kufanya interview na kusema kwamba mtoto wake wa kwanza alimpata kwa kubakwa, yani alibakwa ndio ikatokea akapata ujauzito na vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wakawa wanamuona, wana comment wanasema, je, yule ambaye unasema kwamba ulipata ujauzito kwa kubakwa ndio huyu? Na je, baba wa mtoto yuko wapi? Au ndio baba wa mtoto afahamiki? Na vitu kama hivyo hapo. So comment pia zimekuwa nyingi sana, lakini watu wengi sana wamempongeza sana Shilole kwa kuamua kuwaficha mabinti zake kwa muda wote. Yani watu hawajui watoto wanapatikana vipi, yani hata namna ambavyo anaishi nao Shilole huwezi kukuta amewaposti, na kuna uwezekano watu wamesema kwamba inawezekana hizo picha akaposti akaja akafuta pia. Lakini ukimwangalia yule binti sasa hivi ni binti mkubwa ambaye nadhani anaweza pia kuwa na maamuzi yake na vitu kama hivyo. So sijui kama kwenye mtandao anaweza akaamua sasa hivi akawaruhusu waweze kutumia mitandao ya kijamii ama la, kwa sababu ukiangalia mabinti zake tayari wameshakuwa wakubwa. Hiko ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mtandao, lakini watu wengi wamempa hongera, kumpongeza kwa kukuza. Kwa hiyo Shilole amesema kwamba sasa hivi amekuwa mtu mzima bwana, kuna vitu ambavyo alikuwa akifanya zamani sasa hivi inabidi apunguze, ikiwezekana aache kabisa. So hiko ndo kitu ambacho kinaendelea. Mimi nikuombe tu, kama kwa mara ya kwanza umeanza kutembelea channel hii, basi nikuombe unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.